Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 30. Dada zangu katika iman, baada ya kukamilika kwa fungamano la pili katika darsa yetu iliyopita, Waislamu walifanikiwa kupata ardhi ya kuanzisha dola yao katikati ya jangwa lililozungukwa na kila aina ya ujahil na ushirikina. Mafanikio haya yalikuwa ya hatari sana kwa sababu yalimaanisha kuanza kwa mfumo mpya, mfumo mwingine kabisa wa kuilingania dini ya Allah, mfumo wa mapambano marefu baina ya ujahili ulioenea ulimwengu mzima wakati huo na baina ya Waislamu wachache waliohama kutoka Maka na wale wenzao waliosilimu katika watu wa Madina. Mara baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwataka wahamie katika nchi yao hiyo mpya, Waislamu walianza kuondoka mmoja mmoja na mara nyingine kwa makundi. Wengi waliondoka nyakati za usiku, wakati makafiri wakiwa wamelala, wasije wakawazuia au kuwatia katika dhiki. Dada zangu katika imani, miongoni mwa watu wa mwanzo kuhama kutoka Maka, yani kwenda Madina, alikuwa ni Abu Salama, ambaye wakwe zake walimzuia mkewe Umu Salama pamoja na mwanaye mchanga wasiondoke kwenda wapi? Kwenda Madina. Walimchukua mtoto wao mchanga kwa nguvu. Ikawa kila mmoja upande wa mume na upande wa mke anavuta mkono wa mtoto mchanga upande wake mpaka mkono mmoja ulipokatika. Ndipo watu wa baba waliofanikiwa kumchukua mtoto huyo. Dada zangu katika imani, Abu Salama ilimbidi aondoke peke yake na kuwaacha mkewe Umu Salama na mwanawe. Baada ya Abu Salama kuondoka, Umu Salama akawa kila siku asubuhi anatoka na kukaa nje akilia mpaka inapoingia magharibi. Akaendelea katika hali hiyo kiasi cha mwaka mpaka mmoja, yani katika watu wake, alipomwonea huruma na kuwataka jamaa zake wamruhusu aondoke kumfuata mumewe Madina. Akawaambia, yani hamwachi maskini huyo aondoke? Ndipo walipomruhusu na kumwambia, nenda kwa mumeo ukitaka. Baada ya kufanikiwa kumpata mwanawe, Umu Salama akaianza safari ndefu ya umbali wa kilomita zipatazo 500 kuelekea Madina, na alipowasili mahala panaitwa Tan'im, mji uliopo nje kidogo yani ya Makka, alikutana na mtu mmoja aitwaye Uthman bin Talha aliyekubali kufuatana naye mpaka Madina. Alipowasili mji wa Quba uliopo nje kidogo ya Madina, akamwacha hapo na kumwambia, mumeo yupo katika mji huu, ingia umtafute kwa baraka za Allah. Kisha Talha akarudi Makka. Haya dada zangu katika imani yameandikwa katika sira ya Ibn Hisham. Dada zangu katika imani, Suhaib Mrumi pia ni miongoni mwa watu waliopata tabu katika kuhama kwao kutoka Maka kwenda Madina. Yaani Makureishi walipomuona akijitayarisha, walimuendea na kumwambia, ulipokuja kutoka kwenyu ulikuwa maskini, huna chochote. Mali yetu hii yani umeichuma hapa kwetu. Sasa leo unataka kutoka na mali yako pamoja na nafsi yako. Wallahi hiyo haiwezekani kabisa. Suhaib akawaambia, mnaonaje nikikuachieni mali yangu yote? Je, mtaniacha niondoke? Wakamwambia, ndio, tutakuacha. Suhaib akasema, basi mimi nakuachieni mali yangu yote. Zilipomfikia habari hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amefuzu Suhaib, amefuzu Suhaib. Dada zangu katika imani, Umar radhiallahu anhu alihama kadhalika kwa njia yake yani pekee. Anasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wote waliohama kutoka Maka kwenda Madina walihama kwa kificho isipokuwa Umar bin Khattab. Yani yeye alipopata kuhama, yani alipotaka yani kuhama, alivaa upanga wake na kubeba ngao yake.
Akachukua mikuki mikononi mwake na kwenda moja kwa moja mpaka Alkaaba mbele ya watu wengi waliojaa hapo. Akatufu mara saba mbele yao, kisha akaelekea makamu Ibrahim akaswali raka mbili. Kisha akaanza kuyaendea makundi yaliyosimama hapo moja baada ya lingine na kuwaambia, zimedhalilika nyuso zenyu, zimedhalilika nyuso zenyu. Yoyote kati yenyu anayetaka mama yake ampoteze na mwanawe wawe mayatima na mkewe awe kizuka, basi na akutane nami nyuma ya bonde hii.